Sana.
Amen.
Maana hakuna sehemu ambayo kuna injili ya kweli, injili ya haki bila kuchakachua kama kwenye dini yetu ya Pentekoste. Kabisa. Mojawapo ya nguvu ya Pentekoste, nguvu ya Pentekoste ni maisha ya uadilifu ya watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Watumishi wa hii Pentekoste, Pentekoste yetu FPCT, kwa kweli. Sio kwamba nawasifia, sio kwamba nini, lakini kwenye viwango vya kiroho kwa kweli wanajitahidi kuishika ile kweli ya Mungu. Kwa kweli Mungu anawasaidia ile kweli. Maana kuna Wapentekoste, ndugu zangu wapendwa, yameoza. Mapentekoste yameoza. Bwana asifiwe sana. Uchakachuaji umekuwa ni mwingi sana. Watu wanaweka mbele pesa kuliko kitu kingine kile. Fedha ilikuwa kipaumbele kabisa, mpaka unabaki unashangaa kabisa. Maombi ya sarakasi za ajabu ajabu, mauzinzi ndio usiseme. Makanisa yetu haya mpaka unabaki unashangaa kabisa. Lakini ashukuriwe Mungu, Pentekoste imejaribu kumaintain hiyo. Uvamizi upo kwa mmoja mmoja, sio kwamba hakuna, adui yupo kazini, lakini kwa kweli kimaadili, kwa kweli Mungu atusaidie. Yaani Pentekoste haina masiara. Kama kiongozi wa kiroho akikosea kinyume, I say wanaomtetea watu mwingine washirika, lakini sio viongozi wake. Bwana, wewe umekosea, kaa pembeni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe umekosea, kaa pembeni. Pisha. Huwezi kuongoza dini hii kwa mfumo huo wa maisha, kwa hali yako hiyo ya kiroho. Kaa pembeni. Hakuna kuleana. Tuitunze madhabahu yetu ndugu zangu wapendwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo all in all, point yangu ya msingi ni kusema na wewe kwamba katika maisha yetu haya ya kiroho, ukiwa hapa kanisani, tuna imani Mungu anataka tustawi, tuzidishwe. Kama tulivyosoma katika Mitume ile sura ya 2 mstari wa 47 kwamba Mungu akalizidisha kanisa. Kuzidishwa kanisa sio tu kiidadi au kijiografia, lakini pia na kiroho na kiuchumi. Ndio tunataka uboreke, mtu wa Mungu ulioko mahali hapo. Tunapokuombea, funguka, uwe mtii. Maandiko yanasema ukikubali na kutii ndio utakula nini? Sasa watu wengine wanakubali lakini kutii hapana. Kwa sababu ukikubali na kutii ndio utakula mema. Mimi na imani kwamba huu ni mwaka 2022, na imani yangu kubwa sana hapa. Kufikia miaka miwili baadaye, sorry, 2025 hapo tayari nitakuta watu mmeongezeka, sio tu kiidadi lakini kiuchumi na kiroho. Maana ndio mpango wa Mungu. Mungu anataka tuongezeke. Bwana asifiwe sana. Nasema haleluya. Mungu anataka tuongezeke, unamtumikia Mungu. Mungu anataka uongezeke, usibaki vile ulivyo. Kubali, tii, utaongezeka. Yaani kabisa nakwambia kabisa, kubali, tii, utaongezeka. Kiroho utaongezeka, kiuchumi utaongezeka, mpaka ushangae.